Hapo hapo wa kike na wa kiume, namna ya kutofautisha jike na dume ni ipi? Jike anakuwa mkorofi kuliko dume, cha kwanza. Cha pili, jike ana mkia mrefu na mdomo mrefu kwa muonekano. Dume ana mkia mfupi na mkia mfupi. Jike ni mkorofi, huyu ndo jike huyu. Jike mara nyingi anakuwa aggressive. Ona, anatishia tu ila haruki. Huyu jike anakuwa mkorofi, sawa? Sehemu ya ndani imeziba hiyo. Hiyo sehemu iliyoziba inaitwa gular flap, sawa? Sehemu iliyoziba hiyo inaitwa gular flap, kama valve, inafunga na kufunguka. Pale anapohitaji kula au kunywa, hiyo sehemu inafanyaje? Inafunguka. Sawa? Ila muda mwingi inaziba kwa ajili ya kulinda eneo la ndani ya nini? Mwili wake.
Unawapa chakula gani?
Hawa wanakula nyama mbichi ya ng'ombe kila wiki, kilo 10 10 wanasafishiwa na kulishwa kila wiki. Hapa leo ndio kwenye process ya kusafisha, tumesafisha ila process ya maji kidogo ilisumbua, ndio jioni wanapokamilisha tunamalizia usafi. Tunajazia namna ya kusafisha, anakuwa careful. Anakula nyama mbichi yoyote.
Unaingia? Unaingia kusafisha chakula na
Hapa anakula ya ng'ombe. Sawa. Kwa hiyo naingia humu ndani. Huyu ukimgusa pia ana tabia kuachama mdomo. Sawa. Ana tabia kuachama mdomo.
Bwana.
Mdomo wake anauachama kama hivi. Hiyo sehemu inafunguka hapo, angalia. Itafunga na kufunguka. Open your mouth.
Ana kitu mdomoni.
Open your mouth.
Afanye vipi shughuli hapa?
Open your mouth. Open your mouth. Umeona hiyo sehemu inataka kufunguka, inafunga.
Unamrudisha. Namuogopa.
Ile sehemu ya ndani. Huyu ana tabia kuachama mdomo kama hivi. Sasa ile sehemu ya ndani ni badala ya ulimi. Kutumia na kufunguka kama kula au kunywa. Meno yake mamba maximum yapo 60 kwa sasa, chini 30, juu 30. Akiwa kwenye rika ile anaweza kang'oka afu anaota tena, lakini akifikia umri fulani anang'oka yote tena.